Bonjour sir. Ah, lobi nazwaki ngonga ya kobenga osu na nini te. Omoni, nazalaki fatigué, tozalaki na réunion na butu. Ah, mpona problème ya Ituri oyo kaka. Ozomona ndenge na so omoni côté ya Goma kuna makambo ekomi bloqué, côté ya Walikale bati blindé kuna eza makasi, bablindé kuna, maye ya balabala ya koleka ezali te. Côté ya Uvira Barundi bazali wana. Omoni toza na stratégie moko, omoni soki toattaquer, toforce koattaquer Uvira, ekopesa problème. Omoni azotuna ye problème ya Uvira 2 semaines, 2 semaines, il faut bato basala débordement côté ya Mwenga. Omoni Mwenga, il faut bato bakende Mwenga, bato bakweya, il faut Fizi ekweya na Baraka. Soki nini Fizi na Baraka ekwei, okomona wana boye bango batikali isolé, totiki bango. Après bato baforce sikoyo koattaquer kokende côté ya Lubumbashi, Kalemi. Ozomona soki tomeki koforce, ekokoma bitumba ya deux pays, mpo nani akolinga atika boye te. Kurundi nani oyo Ndayishimiye, soki tomeki koattaquer wana, ya koattaquer Kigali mbala moko. Ndomona ko Kigali mpe ezobanga. Omoni allié na biso azobanga Burundi. Omoni Burundi aza na Batanzanie nsima. Soki ameki koattaquer banani, Baburundais, Batanzanie, mbala moko bakokota sans kotuna na frontière kuna, bakoattaquer yo. Ndo omoni mwa kobanga. Sikoyo il faut toluka stratégie ya kodéborder, kobeta bango na nsima kuna, sa bango ba sa totika bango, tolingi koattaquer bango te. So toattaquer bango, toluka problème sérieux wana, bitumba ekongala na biso makasi. Wana tokokoka te, mpo wana bako FARDC bango bakoappuyer bango te ya kotomola Burundi, parce que toza na renseignement nani Tanzania alobi ye soki Kagame ameki kokóma na frontière na Congo, ye abanda attaquer ye kuna na kati. Soki attaquer ye, Tanzania azokokota fare a fare bango na Rwanda. Nde ozomona problème ezali sikoyo, lokola toza na barenseignement wana, tozobanga koattaquer. Na ye moko Kagame aza na mwa kobanga, azomona ke non, soki asali bo Batanzania, ekozala ende ya nini, ekozala suka ya pouvoir na ye. Omoni azo sikoyo awa akomi na danger, momo ekomi na danger. Même biso omoni M23 sikoyo ekomi na danger. M23 eza so na position ya malamu ezali te. Omoni place wakati toza sikoyo na balabala moko ya Mwenga, nde faut sikoyo tolingi to renforcer bato bakende babeta, bazwa nini, bazwa Fizi, bazwa na nini na Baraka kuna, nde boye tokozwa nzela. Côté ya Walikale ezosimba te. Omoni côté ya Walikale bakomi mokolo oyo tozalaki na plan semaine elekaki kuna, ah, babeti biso semaine mobimba, eza mofululizo ya moto sans repos. Bamai mai wana bazo baarme bango mpenza makasi, bazobeta oyo soki bazalendo oyo bazobeta sans repos. Omoni soki renfort na biso eye, bazodéborder, bake bakangi nzela, babeti renfort, soki babandi obeta biso na système moko, bazokata, bazobenga yango nini, cutting system. Sokomi na problème moko ezali sérieux. Drone ezoya po tozalaki semaine eleki, tozalaki na sikusi mpenza ya drone. Ndozomona bitumba kuna ekomaka sikoyo. Il faut sikoyo koluka po tozwa na mois juin, il faut kokɔta na Ituri. Omoni Ituri toza na capacité ya kobeta, parce que bango bamesani na nani, na CRP ya bato ya Lubanga. Omoni ntango tokokotela wana ya bango, bakanisa eza CRP kaka ndenge bayaka na force ya babeta nango force wana, tokoattaquer mbala moko, to atteindre objectif. Ce que préparation ezali, une bataillon déjà esekoti, aza wana déjà prêt. Awa tozosala réunion lobi tozalaki nango na butu, totali baplan ndenge nini tokosala contre attaque. Il faut kobeta, tokobeta. Omoni CRP banda koattaquer, ezongi, attaquer, azongi wana système wana. Omoni bato wana, so otiki bango, kobeta bango na système wana ekosimba te. Il faut kobeta bango direct, il faut kobeta direct na tozokota. Ok, c'est bon. Soki problème ezali, osololi na ngai. Soki omoni obengi ngai, osala no ngai signe liboso, okomi allo, mpo nazwa ndenge ya kobima. So naza kati na bango, nayeba ndenge ya kobima pembeni mpo tosolola. Seke awa totikaka tozozela chef d'état major Makenga azoya. Omoni Nanga asa alapi kokufa na nani, na général nani, général Luboya. Nanga lobi alingi mutu na général Luboya. Nde bitumba oyo ezali ekomi ya Nanga na Luboya. Sere na ngai, Nanga alobi alingi mutu ya Luboya, yango nde aye na force spéciale wana. Balingi soki bazolinga trois bataillon, trois bataillon wana ekoka na capacité na baarmée oyo nini RDF wana, trois bataillon bakobeta, bakosala mosala, ekozala bien. Nde planification ezali, tozokɔta kuna, totala nano force ya CRP, toyeba ndenge bango baprépare, parce que chef d'opération bachange nani ntango Queen nde azokende komene opération na colonel Mugarura oyo akobima kuna epa na nani, auti kuna epa na Papa ya Lineti, bango nde bazokende kodiriger opération. Azalaka na force nani, unité commando na force spéciale. Bango nde bazokende kodiriger opération wana kokota. Toza na bango awa.
Yes, wandugu wapendwa kabisa, nimekuja kwenu kwa muda huu. Ni muda mzuri kabisa ambao ni muda wa magharibi. Nyinyi wenyewe mmesikia gisi gani mambo iko bana, gisi banasema na gisi biko, lakini na sisi tumefanya déploiement, FARDC imefanya déploiement ya kabambi sana mu Sud Kivu. Donc bakuye tu batapata cha mtema kuni, makomando wetu nao wamefika vizuri sana katika mtani Uvira na wamepandishwa mahali mbalimbali milimani, ili kwamba milima yote ikuwe miné kabisa, na tutaona sasa, tutaona Adui atapata cha mtema kuni, apende asipende, atakula hoko kabisa, na mambo yote itakuwa vizuri sana. Tunaamini vile na tunajua kama kila kitu kyote kitakuwa kizuri sana. Banasemaka unaweza panga na Mungu naye anapangua, ndio banasemaka vile. Nikwambie tu kama Uvira kwa muda huu barabara route numéro 5 imefungwa kabisa na hakuna gari kupita ama moto kupita kabisa. FARDC inakuwa katika njia ile yote mzima kabisa, hapa ni moto kwingine. Kinachohitajika ni kwamba uponde subscribe yako bwana. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe papa. Ponda subscribe, fanya share kwa watu wengi, ili kwamba kabisa tupate kuwa pamoja nawe tano juu ya tano kabisa hapa kwenye uwanja wetu kabisa. Kwa muda huu kabisa tunaendelea kukupatia tu mambo jinsi ilivyo kabisa, ili kwamba upate kuwa pamoja nasi, upate kuwa pamoja nasi katika mambo yote kabisa. Tumekupa bisodo yote jinsi ilivyo kabisa kwa muda huu ambao tumekuwa pamoja nawe kabisa. Nikwambie kama FARDC imedéployer basoda ya mingi sana, mingi sana na maarmes ya mingi. Donc nikwambie kama katokote nenda tokota na Kamanyola nenda nyolewa. Katokota inaenda tokota, Kamanyola inaenda nyolewa, Kaziba inaenda zibaziba, itaziba kwa hiyo wakati, itafunga kinywa. Njo mkirundi kuziba ni kufunga kinywa. Aha, nikwambie kama Bukavu itakavika. Mimi nakwambia kama vitu vinakuwa matata kabisa. Watoto wa Bukavu mkae chonjo, sababu watoto wenu wanakuya kabisa kwa mwendo wa kasi, na kwa siku kidogo hapa mtasikia venye vitakuwa milima mirefu ya Sud Kivu na Haut Plateau. Donc mutasikia vyenye vitatoka huku vitakuwa vya ajabu sana, vitakuwa vya ajabu sana tena sana. Nawaambia wandugu wapendwa, tukue macho tena, tukue macho sana. Kwa siku ya leo habari imeendelea kusemeka kwamba nimewaambia, namaliza siku niko nawaambia hapa kama Munyungwe vitu yuko matata sana. Niko nawaambia bwana, niko naona mie Munyungwe vitu yuko danger, mabale ziko zinalia kule mubaya sana. Tangu jana mabombe zilikuwa zinalia mu parc ya Nyungwe kule ngambo za Rwanda, lakini kuko devole, mnajua baba batu ni batu ya akili sana, ni watu wenye bana naweza sema kama ni akili, biko na akili moya ya ujinga, ni akili sana ya ujinga. Ndio wanaita akili sana, biko na akili sana ya ujinga. Wanaweza kujipiga wenyewe ili kwamba waseme kama wanakuwa attaqués na wa FARDC ama wanakuwa attaqués na Burundi ama wanakuwa attaqués na FDLR. Ile kabisa hayo mujitege kwa ile kitu mnaweza kuya kuisikia nyuma baadaye. Donc ni kusema mufanye angalisho sana juu hapa kunataka chezeka mchezo wa kujipiga, baadaye unasema banakupiga. Njo mchezo inataka chezeka hapa sai mwa hii film yenye iko, puisque sanction zinapitisha. Sasa njo wanasema hapa hakuna vya kusema oh tuendelee hivi wala hivi. Unaona bale wenye wanapanda huku, bale walipanda kule ma Ma haut plateau bale biko nataka isogelea se baingie mu haut plateau kule, bale ni deuxième vague ya FDLR njo banataka kusema. Donc banataka ipatia jina ya deuxième vague, kisha awe wanakia Kaziba hapa, unasikia, batakuwa batajitosha amo badogo, banaenda kujiunga ku FARDC, kisha tena banafungula fe. Ni vitu vyenye vitakuwa. Ndio maana tunaambia il faut vigilance, il faut vigilance. Bataacha Bukavu, banakamata Mwenga, donc Bukavu bateiacha, sha bakamate Mwenga. Donc banapenda bapiganie katikati umu katikati, donc batoke huyu makwe yote inasogelea Rwanda, donc Plaine de la Ruzizi, Mosho, Mungomo, Bukavu, ile yote mpaka Makavumu kule batatoka, bataacha kule koti juu bapiganie. Banapenda sasa vita ikwe katikati mumungini katikati, juu kusikwe kile kitu wa kusema seme Rwanda iliingiza majeshi vile nani ya vile. Donc ni kusema njo vile vitu biko, njo vile mambo inageuka. Bandugu yangu, mukuwe chonjo kabisa kule kote kwenye muko, mukuwe chonjo kabisa juu hapa vitu vinakuwa matata. Niwaambie tu kama guerre inaenda kuchanger, inaenda kuchanger position yake. Donc gisi tulikuwa tunawazia haiko njo vile itakuwa sasa. Hapa ni mututu kwingine, wazalendo iko bien déterminé na biko kumustari ya kwanza ya vita. Maibu wanakuwa kumustari wa pili wa vita, FARDC inakuwa kumustari ya tatu ya vita. Wao njo wakuja kuchunga miji ambayo imekamatiwa na wazalendo na maibu. Sasa hapa wandugu yangu ni maombi, Mungu na maombi. Leo déploiement ya mingi wa M23 wamedéployer kule ngambo za Kaziba, donc ni kusema Kaziba ewane vitu vinakuwa matata sana. Ni kusema basoda banayala Kaziba pale paroisse ya Kaziba banayala kunani kuma masomo biko wanapanda mu milima kule kabisa. Na hapa tunahitaji kabisa population ya Kaziba mutoke kwanza, mushuke hata kwanza, kama mtaenda Bukavu, kama mtaenda wapi, mais mwache kwanza ile fasi pale juu kunatapitika film moya ya taichi na taekwondo. Donc hapa ni vitu vinatakwa nguvu sana kabisa. Nyote kabisa inabidi munaangalia gisi gani ya kuévacuer hapa mwaka Kaziba, juu Kaziba Kanyangezi bile vyote vitakuwa maake matope matope. Mimi nakwambia Fatshi Béton détermination ya nguvu sana na déterminé kusema ya kwamba hakuna ingine option hivi tu banakatala kutoka kwa masemi ya nchi zote, hakuna vitu vingine. Uganda inatamka, inaambia M23 watoke mu maeneo yote. Uganda imetangaza kupitia chef de cabinet wa Yoweri Museveni, ameandika nasema bolongwa M23, bolongwa na mboka, donc mutoke, mutoke kabisa katika maeneo yote ile ambayo mmekuwa ndani, banawapatia 48 heures Uganda. Uganda inasema kama M23 haitoke, manake mpaka ya Bunagana wa Ugande ndio watafungula mpaka ya Bunagana kupiga M23 mzuri sana mu Bunagana. Hatuyajua kama ni c'est quel système politico, parce que tunaya kama Baganda nao walikuwa na kamkono ndani. Sasa eske inakuwa ni upendo ya namuna gani yenye Tshisekedi na Yoweri Museveni banakuwa na kwa dakika 2 hii ambayo president ametoka tu hapo Uganda. Nakwambia kama diplomatie iko na nguvu papa, usikuyekuye usicheze mizaa, kuna diplomatie eza makasi, iko na nguvu. Tulishonzona manyunyi ya nguvu ya diplomatie, paske kama unaona vita yote iko napigana hapa ni problème tu ya diplomatie, ndio inatuma vita inakuwa bloquée na pamoja na force ya bazalendo.
Maana bazalendo abangelikuwa kabisa mwa hii eneo yetu yote kama adui aishafika mbali sana. Mais ukiangalia mu Nord Kivu bazalendo wanapigana, ukiangalia mu Sud Kivu siseme, donc ni kusema hatari. Hii partie ya Mwenga, Mwenga yote iko très minée kushinda taxi Uvira iko minée. Bile venye biko wanazania, oh, tutapita hapa, tutaenda hivi, tutafanya hivi, ile ni maslogan, ni maslogan ile ndio ile nye ni mapropagande zile, ndio yenye chef de l'État alisema aseme bo mwache maslogan, mwache maslogan, oh, ndafanya hivi hivi itakuwa hivi. Ah ah, combat ikwake vile, mwenye anatosha manguo mbele haiko ndio mwanapigaka. Unaweza tosha manguo na batakupiga tu. Cela veut dire que vitu vinakuwa matata sana. Ndugu zangu wapendwa, tuendelee kuwa pamoja na Holly Kivu TV. Angalia video yetu imalize na ufanye share kwa watu wengi. Uangalie video yetu uimalize, upartage mu magroupe mbalimbali na kwa watu mbalimbali, itakuwa ni vizuri. Ni mimi wako Kolomboka, fanya share na ulike, utupatie macœur, utupatie macœur, utuandikie message, utupatie macœur, na sisi tutakuwa pembeni yako kila sana, kila dakika. Asante sana wandugu wapenzi.